Hello, hello my people. Lenana Lokoboko hapa. Leo natafuta hii kijana anajiitanga Mr. Pingi. Nilikuwa nataka kutwanga naye story kidogo. Na Mr. Pingi anakwaje?
Yes, I. Poa sana bro.
Sasa leo umekamatana na jamaa anajiitanga Lenana Lokoboko.
Lenana Lokoboko kutoka kule Narok.
Yeah, Lenana Lokoboko. Watu wengi Narok. Sasa unajua kwetu ni Narok, lakini wajomba unapata kuna wengine wako huko Loitoktok, wengine wako ukapanda Kajiado, tofauti na sehemu mbalimbali.
Kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Lakini sasa unajua mimi nimekaa town sana, mimi ni mtu wa Nairobi.
Eh. Okay.
Sasa unajua nimekutafuta sana, na bahati mzuri leo nimesikia uko hizi maeneo, nikasema wacha nikuje.
Ah, nimefurahia sana kupatana na wewe area hii ya leo bana.
Nimesema wacha nikuje sasa. Nimesema sasa unajua sisi
Twende hizi za zile za president.
hapo sasa Mr. President hapo sampampa. Sasa unajua sisi ukipata Kimasai, si tumezoea kutwanga tunagwatanga na rungu.
Hapo sawa bana. Yes.
Sasa nikikuletea rungu unagonga, hapana hapana, unagota kwa rungu.
Nagota hivi.
Unagota kwa rungu.
Nagota kwa rungu.
Unagota kwa rungu.
Kwa nini wewe inasika hata wewe sina unaweza gota?
Hapana hapana, unajua rungu ya Masai uruhusiwi kugusa rungu ya Masai.
Hapana, shika.
Hii inakuanga very confidential.
Kabisa. Eh.
Unajua hii mababu wametemea mate hii. Mababu wametemea mate hii. Sasa ukiona hii najua sasa for example nikienda nyumbani bila hii rungu, huwezi ingia kwa boma hii.
Eh. Kabisa kabisa.
Hii huwezi ingia bomani.
Yes I.
Sasa kuna story nilikuwa nasikia mahali kidogo kidogo, lakini
Uliza.
for example kuna tetesi kwamba nilikuwa nasikia story yako ni Eric Omondi.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Nilisikia mara Eriko alikulipia renta ya miezi 12 na akakupatia pesa.
Yes I.
Ni ukweli ama ni tetesi ya watu ya huku mtaani?
Pesa gani bana? Ni Kenya.
Tu hapa tuambiane ukweli, tuambiane ukweli.
Eh? Ehe. Pesa gani? Pesa kama iko iko, pesa kama hakuna hakuna.
Lakini okay, unajua tu.
Ini Kenya buda. Eh, lazima
Nilisikia Eriko mwenyewe alisema kwamba alikulipia rent ya miezi 12.
eh.
Na mbona nikikuja kukuuliza mara watu wanasema oh,
Mwezi 12 ni mwaka mzima.
mara wanasema oh, Pingi siku hizi hata mahali pa kulala hakuna haja sasa.
Eh. Eh.
Na tuliona kwa mtandao ya kwamba kuna vile Eriko alifanya moja mbili.
Eh.
Ni ukweli ama ni uongo?
So unajua mahali pa kulala unaweza lala mahali popote. Eh, as long as wewe ni mwanaume, wewe unaweza lala mahali popote, unaona eh?
Ni ukweli, ni ukweli. Lakini tuseme kweli kwa mfano, tusema sana ukweli.
Eh, sasa
Ni ukweli Eriko alikulipia hiyo miezi watu wanasemanga kwa mtandao ama kulikuwa na tetesi mambo tofauti tofauti? Unajua kila mtu kwa mtandao anakujanga na story yake.
pesa za
Huyu anakuja na hii maneno, huyu anakuja na hii maneno.
ni pesa
Sasa we mwenyewe we ndio mtu uko na msimamo, unafaa tuambie hii maneno inasemekana ni ukweli ama ni uongo?
Hii maneno ya pesa hapa kule hapa kule. Leta hiyo pesa mimi nione. Eh, ambia hao watu wote wenye wanasema mambo ya pesa walete hiyo pesa, sisi tuone hiyo pesa iko wapi.
Hata Ukweli Pingi. Unajua tusianze kudanganyana hapa na pale.
Kudanganyana tunasemanga ukweli.
Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli.
Eh, na hii maneno inatakaga ukweli. Eh, hakuna ati hapa kule hapa kule. Hapana. Eh.
Na so okay, sasa nikuulize swali. Tunapotungumuza hivi sasa sasa makao yako, makao leo unakaa sasa unakaa upande gani?
Eh. Mimi nakaa kila mahali.
Unakaanga upatikane sehemu moja.
Sipatikani sehemu moja.
Ya ukweli.
Si unajua Bingi yanajulikana kila mahali.
Najua sasa unajua, acha nikwambie.
Bingi to the world, unacheki? Eh.
Ile mtu imekamatana na Mr. President na amekamatana na Eriko, si ati mtu ya mchezo.
Eh. Eh, kabisa.
Kwanza unaona sasa tunatembea hivyo tunashangaa, we, unajua unaweza kuona hivyo fikiri labda president yako mahali.
Eh.
President yako mahali hapa.
Kabisa kabisa.
Sasa unajua lazima tuende kihobela hobela huko ndani ndani.
Eh, so unajua wakiniona hivi, wanajua president ametuma mtu yake ya unaona?
Lazima unajua hata mimi nimekutafuta sababu najua nikikupata nimepata president.
Eh, kabisa kabisa.
Ama aje?
Bingi akiwa hapa, umeona mtu ambaye ametumwa na president.
Yana sasa acha niseme ukweli. Ila watu naheshimu sana. Ila watu naheshimu sana ni Pingi.
Kabisa. Yes sir.
Ukiona mpaka Masai ametafuta Pingi, si hata ni mchezo.
Eh, si mchezo.
Ni lazima kuna maneno kwa iko nje ya picha mahali.
Kabisa kabisa.
Sasa ningependa sana leo unajua tumekutana ghafla.
Yes sir. Eh.
Sasa nilikuwa nataka tupange tukutane mahali.
Tukutane mahali sasa tupige story kama wanaume ndume mbili, unaona, tukamatane, tuseme sana, tuweke vitu kwa meza.
Kabisa. Lazima, lazima, lazima. Sita.
Eh. Unaona, angalia, angalia, angalia maneno sasa huko.
Wewe, wewe, wewe.
Eh? Wanajua sasa Mr.
Mimi nataka hii maneno yenye inasemekana, maneno ya pesa, ya pesa, ya pesa.
President ako area.
Mimi nataka tusimamishe ghorofa kama hii, pesa ionekane. Pesa, pesa, pesa.
Utengeneza gorofa hapo na uandike hapo Mr. Pinky hapo.
Pingi kabisa.
Yeah, Pinky apartment.
Kila saa pesa, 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 na hakuna pesa yenye unaona na mkono.
Unajua watu wengi wanasema oh, mara oh.
Ukitaka uone pesa, weka kitu kama hii.
Eh.
Unaona
Unadunga apartment hapo hapo, alafu unaandika Pinky apartment.
yani unadunga apartment hapo. Ama unaweka na biashara kubwa sana.
Eh? Ama unaandika Lenana Lokoboko hapo.
Kabisa kabisa.
Eh. Unaona? Sasa nataka leo tumejua tumekukamata ghafla. Najua ulikuwa na shughuli zako. Lakini nikakukatiza nikasema hata upende usipende lazima tubadilishane maneno.
Nilikuwa si unajua Ero ni rafiki yangu.
Kawaida unajua sasa hero na sasa watu kama sasa na warasta.
Ero na Warasta wanasemanga a Rasta man is a peaceful man.
Eh. Hata mimi nitaanza kuweka.
Kwa hivyo ukiona Ero mahali popote unajua bado Ero ni Rasta man.
Hata mimi nitaanza kutengeneza rasta. Si ndio hapa sasa.
Kwa sababu Ero hapana choksu. Unaona Ero naweka njora hapa.
Na ndio naambianga watu ya kwamba wewe mtu ya kawaida, wewe mtu ya kawaida, enda airport uone kama utaingia na hii.
Ero.
Hawezi ingia na, lakini hero hapana kitu. Alesi ulesi wa kitu hapo.
Ero hapana.
Alesi ulesi wa maneno.
Hakuna vita, hakuna nini.
Hero ni mtu anaitwanga peaceful man.
Ero anapenda maneno mazuri. Hata parliament mi naona anaenda na njora yake bana.
Si ndio? Na akiona mtu anauliza. Yeah. Sasa unajua unajua mtu anajitanga Olendra mama.
Ole Ntimama, Ole Kina, Ole Dapai.
Yeah. Olekina. Sasa yeye kwa kina Olendra mama na kwetu kama kilomita kama 2. Unatoka kwetu unaingia kwa kina Olendra mama hapo.
Anaishi Nairobi ama anaishi huko kwetu?
Sasa kuna makao iko Nairobi na kuna makao iko huko upande ukaenda kwa Chado.
Maendeleo anapeleka huko ama maendeleo analeta Nairobi?
Maendeleo lazima ana balance. Kuna ile maendeleo anadunga Nairobi na kuna ile maendeleo anadunga nyumbani.
Watu ya chanja sasa wanakuanga hivi.
Yeah. Sasa una balance maneno, unaona?
Kabisa kabisa.
Sasa Pinky, leo sitakuchosha sana, sitakuchosha sana.
Yes.
Wewe kwanza ujipa sababu ulikuwa na moja mbili, natakuacha kwanza ukimbie, alafu kesho ama tuseme kama leo ni siku gani, leo ni Jumapili.
Yes. Kesho. Yes.
Tunakamatana siku ya Ijumaa.
Kabisa, na mimi nimetoka huko kwa Mr.
Ndio sasa tutwange story ukweli.
President.
Eh.
Mr. President kuna vitu alikuwa anataka kunifanyia moja mbili tatu. Sasa sijui kama amepanga hiyo maneno vizuri.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Sasa hiyo story ya Mr. President tutaongea siku tunakutana Friday.
Kuna noma.
Hiyo hata hakuna haja tubonge sasa, hii inataka confidential. Eh.
Confidential.
Unaona rafiki yangu ako pale. Hero, inakuwaje?
Amenitafuta sana.
Eh.
Soba, ndauo.
Sasa nataka tukamatane siku ya Friday. Niko na namba yako.
Sawa sawa.
Tutakamatana Ijumaa pale tusamasane moja mbili, alafu sasa ndio tuone tunapeana ujumbe gani kwa president ama namna gani?
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, Mr. Wagwan.
Hata
Jah love. Anatwanga Jah love.
wananchi wanasema Bingi to the world, Bingi yani wanataka Bingi awaletee maneno, yani maneno yenye inaweza saidia wananchi.
Eh. Eh.
Unajua Bingi anasikizwa sana.
Waeleze, waeleze.
Bingi anasikizwa sana. Sa Bingi anataka maneno ile mzuri, ile maneno positive vibes yenye anaweza enda huko kwa ground.
Sasa unajua ndio nakwambia. Unajua ukiona mtu mwenye amekamatana Mr. President inamaanisha ako na kielelezo kwa jamii.
Yes. Hata waliambia, usikie venye waliambia Bingi, Bingi tunataka ukuwe governor.
Eh.
Sasa mimi nashindwa
Inawezekana, hakuna kitu yawezekani kukuwa governor, inawezekana kweli ukijipanga. Niambie Miss.
Kuna wenye wananiambia nianzie chini, lakini mimi nasema Bingi to the world.
Of course yes.
Bingi ni mtu mkubwa. Na kuna wenye wananiambia nikuwe kwanza kuna wenye wananiambia
Unajua, acha nikwambie, unajua mimi naambianga watu usiangalie udogo ukasema ati unajua unaweza tuanga kazi sana hii Nairobi.
hii Nairobi mimi natuanga kazi sana.
Unaweza tuanga kazi sana na ukijipanga. Alafu sasa imagine Pinky sasa ameingia pale, alafu sasa Lenana ni msaidizi wake hapo.
Huyo mtu ananiambia ati Bingi, we Bingi wewe mjengo.
Eh.
Hapana. Nini hapana, lakini Bingi anasema Bingi mfupi lakini akili ni ndefu.
Sasa ndio hivyo sasa. Sasa Mr.
Akili ni ndefu kama hii bana.
Pinky, wacha mimi nenda nikiangalia vitu zangu mahali, ndakutwangia motambo sambamba.
Yes. Enda uangalie hiyo ng'ombe yenye umefunga hapo na mbuzi.
Safi. Ah, kasambamba.
Uangalie kama iko sawa.